Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya ni taasisi ya serikali ambayo imepewa dhamana ya kutoa huduma bora ya maji safi na usafi wa mazingira kwa wananchi wa jiji letu la Mbeya, lakini pia na mji mdogo wa Mbalizi. Tangia mwaka 2018 mahitaji ya maji katika eneo la huduma yamezidi kuongezeka kutokana na kuongezeka kwa idadi ya watu, lakini pia na shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kutatua changamoto hiyo, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira kupitia katika utekelezwaji wa mikataba ya biashara ya taasisi imeweka jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba changamoto hii inafikia mwisho. Na katika kufanya hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, mamlaka kuanzia mwaka 2018 inatekeleza jumla ya miradi 7 kwa mpigo inayolenga kuhakikisha kwamba changamoto hii sasa ya uhaba wa maji katika maeneo ya huduma yetu inakuwa ni historia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kati ya miradi hiyo 7, miradi mitatu imeisha kamilika, ikiwemo mradi wa Shongo Igare ambao unahudumia wananchi wapatao 85,000 wa mji mdogo wa Mbalizi. Na mradi huu una uwezo wa kuzalisha lita milioni 8 kwa siku na tumeutekeleza kwa takriban shilingi bilioni 3.345. Lakini mradi mwingine ambao umekamilika, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mradi wa Mwashali ambao unazalisha lita milioni 1 na unawahudumia wananchi wapatao 6,000 wa maeneo ya Isese Milimani, na mradi huu umegharimu shilingi milioni 400. Mradi wa tatu ambao umekamilika ni mradi wa Nzove Isese ambao unahudumia wananchi wapatao 4,000 na tumeujenga na kuukamilisha kwa gharama shilingi milioni 830. Mradi huu unahudumia wananchi wa Isese ya chini, Itua, Shewa, Ijombe na Mwakibete. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miradi hii mitatu ambayo imekamilika imeweza kutuongezea uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 13 kwa siku, na kwa hiyo kupandisha uwezo wetu kutoka lita milioni 38.5 za mwaka 2018 mpaka kufikia lita milioni 51.5 hadi sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mamlaka inaendelea kutekeleza miradi mingine mitatu ambayo ni mradi wa Ntangano ambao unakadiriwa kuzalisha maji lita milioni 1 kwa siku na utahudumia maeneo ya Ikanga, Iganjo na Mwahala. Lakini pia inaendelea kutekeleza mradi wa Irunga ambao unakadiriwa kuzalisha lita milioni 10 kwa siku na unalenga kuwahudumia wananchi wa Iwambi, Maziwa, Sistira na Mbalizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile tunaendelea kutekeleza mradi wa Nzove Iyela chini ya programu ya Uviko 19. Mradi huu unatarajia kuzalisha lita milioni 4 kwa siku na unatarajia kuhudumia wananchi wapatao 45,000 wa maeneo ya New Forest, Simike, Iyunga na Iwambi. Mheshimiwa mgeni rasmi, miradi hii inayoendelea ikikamilika, tutaweza kuongeza uwezo wetu wa kuzalisha maji kwa lita milioni 15 kwa siku, na hivyo uwezo wetu wa kuzalisha maji utapanda kutoka lita milioni 51 kwa siku hadi kufikia takribani lita milioni 66.5 kwa siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukifikia hatua hii tutakuwa na uwezo sasa angalau wa kuzalisha asilimia 74 ya mahitaji ya maji katika eneo la huduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, unaweza ukaona kwamba pamoja na miradi hii iliyokamilika na inayoendelea, bado tunayo akisi ya takribani lita milioni 23.5 kwa siku ili kuweza kufikia mahitaji ya wananchi ya sasa ya takribani lita milioni 90 kwa siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuondokana na nakisi hii, ndio maana tumekuja na usanifu na ubunifu wa mradi mkubwa wa kutoka mto Kiwira.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu ambao ni wa saba ulipangwa kutekelezwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba changamoto ya maji katika jiji letu na maeneo mengine tunayoyahudumia inakuwa ni historia. Mheshimiwa mgeni rasmi, chanzo cha maji cha mradi huu ni mto Kiwira uliopo katika wilaya ya Rungwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unakadiriwa kwamba unaweza ukazalisha lita takriban milioni 131 kwa siku. Na kwa misingi hiyo unaweza ukaona, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba kwa ukamilishwaji wa utekelezaji wa mradi huu changamoto ya maji katika maeneo yetu inaenda kuisha, kwa sababu mradi huu pekee una uwezo wa kukidhi mahitaji ya maji ya sasa katika jiji letu la Mbeya, lakini pia na maeneo tunayoyahudumia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unatarajiwa kujengwa kwa kipindi cha miaka miwili kuanzia mwezi Julai 2022 hadi Juni 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na ukubwa na umuhimu wa mradi huu, utekelezaji wa mradi huu utasimamiwa na mhandisi mshauri ambaye majukumu yake yamegawanyika katika awamu mbili zifuatazo. Awamu ya kwanza itakuwa ni kufanya mapitio ya usanifu wa mradi. Mradi huu ulishafanyiwa mapitio, lakini mhandisi mshauri itabidi ajiridhishe na usanifu huu ili aweze kuumiliki mradi wenyewe, lakini aweze kusimamia kwa ukamilifu. Lakini pia atakuwa na kazi ya kuandaa vitabu vya zabuni kwa ajili ya kumtafuta mkandarasi. Na jukumu la tatu katika awamu ya kwanza itabidi sasa kuongoza mchakato wa kumpata mkandarasi kwa ujenzi. Awamu ya kwanza itafanyika ndani ya miezi 6 na inatarajiwa kukamilika mwezi Agosti 2022. Awamu ya pili itajumuisha kazi zifuatazo: kusimamia ujenzi wa mradi, lakini hatimaye kuweza kukabidhi mradi kwa mshitiri ambaye ni Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Awamu hii inatarajiwa kutekelezwa kwa kipindi cha miezi 24 kuanzia Agosti 22 hadi Julai 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, utaratibu wa kimanunuzi wa kumpata mhandisi mshauri wa mradi huu umekamilika na kampuni ya Lamea Consulting Engineers Limited ya sanduku la posta 32334 Dar es Salaam imeshinda zabuni ya kusimamia utekelezaji wa mradi huu kwa gharama ya shilingi bilioni 2.216 bila kodi ya ongezeko la thamani.